Mimi najua kabisa tutaenda nayo tu, lakini nitababuka. Sijui umenielewa vizuri?
Mm.
Nitababuka. Kesi hii kweli atababuka kutokana na vipi? Rekodi ishakuwa nyingi. Kwa hiyo tutaenda, yeye atafungwa au kwa zamana, kwa faini, faini itakuwa ni nyingi sana.
Mm.
Atashindwa kuilipa faini au aende jela.
Mm.
Kwa hiyo sasa mwanangu, mimi najua nitaenda nitababuka au nitapigwa faini nyingi sana. Kwa hiyo mimi sikufichi, hii gari mwanangu mimi nakuachia, hii hapa wewe ishi nayo mwanangu, endeleza nao mitikasi, nitakupa connection za ndapokuwa unachukuaga kazi kwangu mimi. Uwe unaishi naye mwamba, unafanya naye kazi, mimi naenda zangu Bongo, naenda kufanya mipango yangu mingine, nijichenge hata kiwanja kingine. Si unajua zile. Ila hapa tena mimi basi, sijui unanielewa vizuri.
Bye.
Mimi ikawa surprise. Sasa mke wangu mzungu ananiuliza, hebu nitafsirie kwanza anasemaje? Naambia usijali sasa. Bingwa huyu anasema hivi hivi mazingira. Yaani mimi ndo mkalimani tena, si unajua?
Mm. Mm.
Bingwa maneno anaongea bingwa huko.
Mm. Una translate kwa Keza.
Mimi natafsiri, mimi namtranslate kwa Catherine. Si unajua zile na translate kwa Catherine.
Mm. Catherine.
Na translate naye kwake namwambia. Maneno anazungumza namwambia hivyo hivyo anazungumza bingwa namwambia tumefikia bwana. Bingwa anamwambia ile gari atatukabidhi sisi, atatuachia vitu, kuna baadhi ya vitu na pia kule mtaani kuna mazagazaga zaga mengine ya kwenda kuchukua sijui muziki, TV, kwa yeye anaenda Bongo, si unajua zile. Hivyo vitu angewapa hata washikaji au na nini, lakini mimi ndo mshiba, yani mimi ndo nilikuwa ndo nimemuokoa kwenye hili janga. Japokuwa mimi ndo nimekuwa mdhamini, lakini sasa haina jinsi. Ndio inabidi sasa mimi ananiomba aniachie msala huo, yeye anataka aondoke, na akutaka aondoke kwa kunikimbia, si angeniacha mimi mdhamini kwenye matata, kwenye matatizo. Ila ndo nimekuja hapa sasa kukuomba mwanangu, mimi nifanyeje? Mimi nataka niondoke zangu Bongo, na ndo nishakata tiketi mwanangu, naenda Bongo, hii chuma mimi nakuachia wewe, na kuna mazaga mengine nini, nitaenda mtaani kule nitakugea wewe, ndio hivyo. Nikamwambia sasa poa baridi. Tunapokwenda hapa mimi si ndo mdhamini wako, mimi na mke wangu, au sio bwana, tumekudhamini wewe mwanetu, na mimi ndo nimekulipia pale nini, utoke uwe nje kwa dhamana, afu kesi inaendelea. Kwa hiyo ina maana wewe utakapokuwa haupo, msaa mimi nitakupa nao mimi. Baridi no sweat. Mimi acha nitaruka nao na mimi mwenyewe ikiwezekana kama vipi nitahamisha mazingira tu, nitahamia hata mji mwingine. Sijui umenisoma vizuri kwa sababu yako wewe. Sema naomba nisamehe sana mwanangu. Jamaa ananiomba msamaha, mimi yani ananiomba kwa yaliyotokea.
Mm.
Najua nitakutia matatizoni tu, lakini kesi ya kumdhamini mtu itakuwa sio nzito kwa sababu wewe utakuwa sio mlengwa. Alafu mimi na wewe tutakuwa tunawasiliana, hata tuimalize vipi, tutaambia maloya, tutaipambania vipi, hata siku ya kufuata wewe bwana, wewe mtuhumiwa wako hayupo, wewe ndio uliokuwa umemdhamini na nini, kakimbia.
Mm.
Si wewe tutajua lawyer atatusaidia vipi, hebu kwanza mpigie simu mwanao lawyer tuongee naye. Nikamwambia wewe sio wa kumpigia, ngoja kesho mimi nimwambie tukae meza moja kama tulivyokaa hapa, tuyaongee na wale maloya, alafu wao watatuambia vifungu vyao na vyao vikoje, na mimi kwa upande wangu mimi pia itakuwa vipi.
Mm. Mm. Mm.
Usiwe tu na haraka ya kuondoka, kwa sababu tarehe ya mahakamani pia si bado, subiri, usiwe na haraka ya kuondoka, ngoja kesho nimwite tuondoke.
Mm.
Nikamwambia ndio, mimi nimekata tiketi hapa, wiki ijayo tu naondoka. Muona bwana, poa. South Africa Airways alichukua tiketi, kakata wiki mbele, kwa siku kama ngapi, wiki tu mbele anaenda. Nikamwambia poa, usiwe na mapepe. Kweli kaingia kwenye gari, kweli kanionyesha tiketi tarehe fulani, nikaona wiki kweli mwamba anaondoka baridi. Ile kadi ya gari mwanangu kanigea, nikamwambia baridi. Sasa hapa tukitoka hapa mwanangu, twenzetu uzeeni, unajua. Wewe si ndio mhusika na kadi ina jina lako na nini na kila kitu, au sio bwana? Isije baadaye ikaja kutokea zesheni, au sio? Mimi pale mimi nina mkuu wa kitu wangu mwanangu kishenzi, sijui unanielewa vizuri. Twende pale, mimi unavyonikabidhi kuna tunaandikishana hata na karatasi yote, wasije wakatokea waduanzi huko kuleta ndombolo, sijui wanakudai, sisi tulikuwa tunamdai sijui mazingira 1 2 3 na nini, alafu hayupo kakimbia sijui na nini.
Hayupo akimbia. Mm.
Wewe twende tu tukaandikishane pale, yani mazingira yote yawe mkononi mwangu kihalali kabisa, na ushahidi wa mzee na saini ya mzee na ya kituo. Kwa hilo tu sio tatizo. Mimi wale nitawaambia tu namkabidhi tu hivi vitu, nampa tu kama lazima tu wale kule, sitowaambia kama naondoka.
Mm.
Nikamwambia poa basi bye. Mimi nikampigia simu yule mkuu wa kituo mmoja, namba yake nao, yule aliyokuwa ananipaga usia, ananifuataga bwana wewe badilika acha.
Mm.
Nikamwambia bwana mzee mheshimiwa bwana la, mimi nina mwanangu hapa bwana anataka anigee gari lake.
Mm.
Sema sijamwambia kama ana kesi anaikimbia.
Mm.
Anataka anigee gari lake, kwa hiyo nahitaji wewe ndio uwe kama shahidi hapa na mihuri na nini kila kitu, yani kihalali zaidi, kiserikali zaidi.
Kweli yule mkuu wa kituo akamwambia basi poa, njoo naye, njooni na hiyo gari na aje na kadi yake na nini. Tukawa tumeenda kituoni pale, bingwa tukaandikishana na nini, kanigia vimbwanga vyote, si unajua zile dokumenti zote na saini na mkuu wa kituo pale, gari ile ikawa iko chini yangu mimi, si unajua zile na mazaga mazaga yote. Nikampigia simu yule lawyer sasa, kwa bwana da, hebu njoo mara moja kwanza, kuna maongezi moja mbili tatu, ukitoka tu kazini njoo mtaani. Nikamwelekeza kweli, akaja mtaani, tukawa tuna mesi sasa pale mtaani kwangu tunapokaa nyuma ya goli letu, ilikuwa nyuma kwa sisi tunakaa gorofani kwangu pale. Yule bingwa akaja pale, tukawa ndani sasa, tunazungumza, nikamwambia mwanangu yule lawyer, bwana sikiliza, hivi nikuulize kwanza kwa upande mwingine, kwa wewe unavyoiona hii kesi, huyu jamaa ana rekodi hizi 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 na wewe mwenyewe unajua, wewe mwenyewe kwa uzoefu wako wa kazi na experience yako wewe unaiona imekaaje kaaje kwanza kesi?
Mm. Mm.
Lawyer yule, kwa upelelezi wangu mimi na kwa uzoefu wangu mimi wa kazi, hapa hii ataenda atababuka. Sema kubabuka kwake mimi nitamtetea apewe miaka midogo. Sijui unanielewa?
Mm.
Mimi nikamwambia kwa kesi zao za madawa hizi hawa, akibabuka sana midogo ataanza na 10, afu akitoka kama tena akikutwa na crime, yani akikutwa tena na matatizo tena mengine anapigwa 30, ila ataanza na kupigwa na miaka 10 kwanza na faini, yani huyu atafungwa na faini kesi yenu ilivyokaa hii.
Mm. Mm.
Ah, okay. Faini inaweza ikawa bei gani? Ndio nikamuuliza pale sasa. Yeye pale anaweza kaambiwa faini bwana labda 800,000 au milioni rendi.
Mm.
Akaniangalia mimi sasa, yule bingwa akaniangalia mimi. Si unaona nilikwambia? Yaani akanipa ishara, si unaona? Na mimi milioni sina. Ananipa ishara yani yule, si unaona sasa bora nicheze, nikamwambia basi bali. Mimi naongea naye sasa hapa, yule wakili wake sasa, yeye mwanangu kakaa pale, siku hiyo hakuja na mke wake. Kaja yeye mwenyewe tu. Niambia sasa mwanangu, yule pale mimi blaza wangu au sio bwana eh? Mazingira yako hivi. Mimi sasa kuna hiyo miaka 10 ambayo atakayobabuliwa, wewe utamlilia mingapi au apunguziwe mingapi? Ah, sisi mawakili waga tunapewa kuwatetea wateja wetu, waga tutapewa kwenye 3% kwenye 100%, 30 ndio waga tunapewa sisi. Kwa hiyo yule akigawa 10 sisi tutapewa 3, atabaki na 7. Kwa hiyo ina maana kwenye 10 atakayohukumiwa, wewe utamlilia atatolewa 3, itabakia 7. Ndio iko hivyo. 3% kwa 10. Nikamwambia basi okay poa. Na kwenye hela kule faini ya kulipa kwenye milioni itakuwa ndio hivyo, kule tunatolewa 20% tu kwa 100. Ina maana 80 ndio takiwa alipe, 20 ndio. Kwa hiyo kama akipigwa milioni nitakiwa atoe 800,000. 20 itatolewa. Poa. Tutamlilia sisi mawakili, mteja wetu ana hela nini, atalipa 800,000. Poa basi ndio hilo tu nilokuitia bana mimi hapa sipo haina no. Haya, je, nikamuuliza swali moja yule wakili ambayo hata yeye mwenyewe pia akawa ana mashaka kidogo. Je, hasa siku mimi nikamuuliza kiutani na ila kwa kumzunguka yani.
Kwa kumzunguka na.
Sasa nikamwambia je, mimi usiku labda nikawa ndo nimechelewa mahakamani au yeye kachelewa, mimi nimekuja mimi tu, yeye kachelewa mahakamani. Wewe sasa basi ndio itabidi uambie bwana mteja, mdhamini wangu ajaja na nini, ila asichelewe, ila ajitahidi tu aje, asimisi. Au akimisi siku moja basi wewe inabidi utoe maelezo. Sijui umeelewa? Hapo ndo nikaona na mimi sasa upande wangu mimi nyama inaanza kunibana. Sijui umeelewa vizuri?
Mm.
Upande wangu mimi sasa ndo nikaona hapa buku linaanza kunibana mimi sasa hapo. Litakwenda litanibana mimi hapa. Kwa hiyo hatakiwi kumisi hata siku moja, au akimisi kapata uzuru labda ya kuumwa au nini, basi mimi ndo nitakiwa nimtolee taarifa.
Mm. Mm.
Kutokana na mimi ndo mdhamini wake. Poa poa, haina noma. Lakini asimisi, akimisi sasa tarehe hata moja au mbili, lakini wewe mwenyewe usimisi.
Mm. Yaani bora angemdhamini mkewe tu yani.
Poa. Bwana we. Haya. Basi na mke hataki kudhamini, amdhamini mke wako wewe ndio kule hawataki sheria hiyo.
Mm.
Mke haruhusiwi kudhamini. Mke, dada, ndugu hawataki. Kwa mzamani, si mtapanga muondoke? Ndugu yako mtapanga muondoke. Tunataka mtubaki. Ndugu wenu mtaweza mkashikana masikio mkahama kama familia. Kwa hiyo tunataka mtubaki, ndio wao na sheria zao kule wanataka. Mke walikataa.
Ehe, okay.
Basi mimi nilivyomtega maswali nikamwambia basi bwana mwanangu haina noma baridi. No sweat. Poa, mimi nitajitahidi brother niwe nakuja naye kila tarehe. Katoka zake tumejichenga ndio hivyo, tukawa tumebakia sisi wawili tu ndani na mzungu wangu tunapiga story. Nikamwambia mwanangu, haya, ndo ananiambia unaona sasa mwanangu mimi milioni sina, hata 800,000 yenyewe rendi sina.
Ndio niende kakae miaka 7 mwanangu, mimi na familia Bongo sijui nini na nini hivi. Si unajua zile. Kwa mwanangu haina jinsi, no sweat tu mwanangu, wewe baridi, mazingira kama hivyo no sweat.
Mm.
Sema sasa wenyewe ukiona na nini utaenda siku ya kwanza ya pili karibu hata wewe mwenyewe mwanangu, sio swala mwanangu, ubadilisha mazingira tu, maisha yenyewe poa tu popote pale mwanangu.
Popote kambi tu.
Sema pole sana bwana kwa kuingiza kwenye matatizo askari wangu, na ndio maana nimekufungukia ili mradi uelewe.
Mm.
Sio, umenielewa vizuri?
Mm.
Sikutaka nikuache kwenye matatizo, ila angekuwa mshamba mshamba tu kaja kunidhamini tu kwa kisa kwa hela tu, kwa sababu wewe hujataka chochote eti kwamba nimekudhamini mimi nilipe basi au sijui nini, wewe hujataka, kwa sababu mwanangu umejitolea kiroho safi, basi baina na mimi wewe, ndio maana sikutaka nikimbie bila kukwambia.
Mm.
Sio, umenielewa vizuri?
Mm.
Kwa mwanangu mimi nakuomba tu, nitakuhamisha tu hapa kama hivi, nenda hata mji wote, nenda hata Kepu mwanangu, kaanze maisha mengine, chuma ya hapo na nini hivyo yani.
Mm.
Sio, unanielewa? Na wewe jichenge. Poa. Mimi nikawa nishamuelewa yule bingwa baridi, ile chuma mimi nikawa nipo nayo. Si unajua zile ile BM lake nikawa nipo nayo 320 i la petroli ile.
Mm.
320 BM ile i la petroli. Nikawa nipo nalo pale, basi nikawa naitia tu nikawa napigia misele misele yangu tu ya midogo midogo.
Kwa mlihama tena.
Bado sasa sijama yule bingwa sasa tarehe imefika mahakamani, mimi nimebidi niende kwanza pale siku ya kwanza peke yangu.
Mm.
Si unajua zile. Yeye tena wiki iliyoisha kajichenga zake. Si unajua zile.
Mm.
Mimi nimeenda zangu pale, bana bana wewe acha tu, yuko hoi anaumwa na ndio maana nimekuja mimi. Anaumwa. Basi dismiss pale. Ikaandikwa dismiss, ikaandikwa tarehe nyingine. Yaani kwamba leo mtuhumiwa yule pale ajaja, hatuwezi kuzungumza kesi na nini, basi tunakupeni tarehe nyingine mpaka mlengo mwenyewe awepo, na kesi ndio iendelee.
Mm. Awepo.
Poa. Tunakupa tarehe nyingine. Nikapigwa pale, nikapewa wiki 2. Siku 14 atakuwa kashapona aje. Baridi baridi, siku nimerudi na tarehe nyingine. Tuna discuss sasa mimi na mzungu. Bwana, hili lishakuwa tena janga, sawa, japokuwa ndio hivyo ubingwa katuachia gari yake na nini hivyo, na tunawasiliana. Oa, niko njiani tunarudi, nipo kwenye gari tu, anipigia simu, yuko Bongo. Naona namba ya Kibongo. Ah, vipi brother, TYRESE inakuwaje? Oa, vipi leo ulienda leo si ndio ilikuwa tarehe yetu? Nikaona huyu binadamu. Mimi pale mwenyewe tu nikaona kweli sasa huyu binadamu. Leo yenyewe tarehe kakumbuka ni tarehe yake mahakamani, afu na ananistua hivi kanipigia namba ya Kibongo. Kama mwanangu yani hapa yeye anapotoka hii ndo nimetoka mahakamani hapa na nimegewa tena 14 nyingine twende wote. Ndio hivyo sasa mwanangu wewe kwa hivi jiandae andae hii wiki hii tukawa hivi mwanangu da. Badilisha tu mazingira, badilisha hata na line na nini, sema tuwasiliane. Kama kawaida sisi tutakuwa tunawasiliana Facebook nini baridi ama tukawa vipi ndio iko hivyo. Mimi nikamwambia baridi mwanangu, no sweat, sisi tunajichenga na bibi hapa, ngoja tupange pange mazingira yetu tutajichenga. Nikamwambia mwanangu Uche bwana, hapa si Uche. Gari yetu si hapo tunayo mwanangu. Goli ile pale ile. Dogo janja yule pale yule. Tunamwachia si goli ile pale aendeleze maisha yake.
Maisha yake.
Dogo zingatia goli hapo sasa. Nimemfuata jioni namwambia bwana dogo, mimi nataka nisafiri. Kama una kichwa kizuri, hii goli ndio itakuwa itakuokoa maisha yako na ndio utapata hela za kutuma kwenu. Yaani hii ndio maisha yako.
Maisha yako ukichezea hapo ndo basi.
Ukichezea hapa ndio basi utakuwa unalala nje kama wenzio. Alafu dogo alikuwa avute fanya yote.
Mm.
Oa blaza blaza, heshima, respect, yani unajua zile.
Alikuwa smart yani. Mm.
Basi haya ndio maisha yako. Mwisho wa mwezi umefika, kuna karatasi hapa na kuna namba hizo, utakuwa unaenda ofisi za Metro kule unaenda kulipia hapo. Alafu utagewa slip receipt.
Mm.
Kila mwisho wa mwezi ukifika, unaenda kulipia kule ofisi zao Metro ziko kule mitaa nini mtaa gani? Boke Street. Kuna ofisi za Metro kule unaenda unalipia ofisi. Na watu wote hawa hata ukiwauliza hawa wenzio, wafanya biashara wenzio, mnalipiaga wapi? Mtakwenda wote siku moja. Atakwambia bwana tupange, mimi naenda kulipia leo, utaongozana nao unapeleka 350 na wewe unaenda kulipia. Unawapa, unamtajia tu namba ya kibanda chako, basi kuna namba pale chini zimeandikwa. Kibanda changu mimi namba 4, basi unagewa na risiti, ndio iko hivyo. Jina litatoka jina hivyo, ndio iko hivyo. Dogo nikawa nimemwachia yale mazingira pale na maisha yake pale. Sasa unajua zile plane na jubeti.
Mm.
Nikawa nimemwacha dogo pale na goli ile nimemwachia. Mimi na mwanangu uje akamwambia mwanangu bwana, mimi hapa mimi sitaki tukae mbali kwa sababu hiyo dawa nitaikosa. Sijui unanielewa?
Uche.
Hiyo dawa mame, I don't want to stay far from that shit. I want to be with that shit next to you. Kaambia basi poa, haina noma.
Tutaenda napotaka mimi, au sio bwana? Tutakapoamua mimi kwenda kuishi. Tukawa tumefunga funga mabegi yetu vizuri na nini, tuna BM letu ile 320 i katuachia mchizi.
Mm. Mm.
Tunajua zile.
Mm.
Kawa nimepanga tumefunga funga zetu vizuri ile bali mzagazaga yetu na nini. Mimi nikaangalia ndani kwenye kidosho.
Mm.